Na mtazamaji, kwingineko, chanzo cha ugonjwa uliowakumba wanafunzi katika shule ya upili ya wasichana ya Eregi bado hakijajulikana baada ya matokeo ya uchunguzi wa sampuli kutoka kwa taasisi ya utafiti wa kimatibabu nchini Kenya kukosa kubainisha viini vyovyote.
Waziri wa afya katika kaunti ya Kakamega Dkt. Benard Wasonga anasema baadhi ya wanafunzi wameruhusiwa kwenda nyumbani huku wanafunzi 62 wakisalia kulazwa hospitalini.
Shule hiyo imekuwa ikiangaziwa katika siku chache zilizopita baada ya wanafunzi kadhaa kuugua na kulazwa wakiwa na dalili za zisizoeleweka.
Vijana wote ambao walienda Shibwe wote sasa tumewatuma, tumepatia nafasi kurudi shule kuendelea na masomo kwa sababu hakuna shida yote na ugonjwa sasa kwao. Wale wamebaki na ni 62, na sasa pia hao wako tu karibu kwenda nyumbani kesho ama kesho kutwa. Infection yoyote kutokana na hiyo maradhi, kwa sababu labu ya KEMRI imeleta matokeo na ikasema kwamba hakuna infection yoyote.
There was an outbreak, but when we took the students to hospital, 97 of them, the report we have is that it never indicated whether they were from what they were suffering.